Hilo ndio lengo ambalo Mungu ametuita tufanye, ya kwamba tuendelee kumtafuta Mungu, na wale watu wanayemtafuta Mungu wakuwe na imani ya kwamba chochote ambacho hawajapata ama wanatafuta kitapatikana kwa wakati wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ukiwa mahali hapa uamini ya kwamba kwa matatizo ambayo uko nayo Mungu anaweza kuyatatua. Amen. Kwa ile maneno ama kwa jambo lolote ambalo unapitia kwa maisha, tunampatia Jehova. Angalia vile Mungu ametupa uzima. Tunaweza kutembea, tunaweza tukaimba na tunaweza tukakuja mbele za Bwana Yesu. Kwa hivyo nataka ukuwe na hiyo imani ya kwamba hata kama mwaka ndio inaisha na sijapata chochote, kuna tumaini bado ya Mungu kufanya kitu kwa maisha yako. Hallelujah. The power, there is power in giving. Kuna nguvu katika kutoa. Na tunapohubiri injili kama hii, watu wanaanza kuuliza maswali. Lakini ili niweze kusaidia, ili ukaendelee kuinuka kiroho na kimwili, lazima ujue nguvu ambayo iko katika kumtolea Bwana. Bwana asifiwe sana. Na hii nguvu iko kwa wale ambao wameelewa ama wako tayari kufuata vile mtumishi wa Mungu atawaelezea. Akiwa na watumishi wake ama wanafunzi wake. Na katika kitabu cha Luka chapter 6 number 38 kuna maneno Yesu aliyaongea, ni maneno mazuri sana. Na nataka uyafuatilie vizuri polepole tukisoma. Na mahubiri haya is not about mambo ya kutoa sadaka kanisani, lakini iko overall. Iko overall kila mahali, nyumbani, kwa wale wako na wazazi, pale kazini, mahali popote pale kwa majirani penye mnaishi. Yaani mambo haya yako overall kila mahali. Sasa injili hii haiweki tu kwa kanisa peke yake kwamba ndio unapofanye, lakini inakufundisha kwamba inafaa hata ukiwa pale nyumbani ama.
Luka 6:38 imeandikwa, wapeni wengine wanavyohitaji, nanyi mtapewa. Naam, mtapokea mikononi mwenyu kipimo kilichojaa, kikashindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika. Kwa maana kipimo kile kile mnachotumia kwa wengine ndicho atakachotumia Mungu kwenu. Akawaambia mfano huu: je, kipofu anaweza kumuongoza kipofu mwenzake? La, wote wataanguka shimoni. Mwanafunzi hampiti mwalimu wake, lakini kila mwanafunzi akishahitimu huwa kama mwalimu wake.
Kwa hapo.
Amen.
Sasa tutasoma mpaka hapo alafu tuifafanue, alafu nikusaidie. Amen. Ni vizuri sana kusoma Bible na kufuata nini Bible inasema. Hatuwezi kuja hapa siku kama ya leo mmekuja wengi hivi alafu utoke bure vile umekuja, ama maisha yako yakae mabaya sana, yazidi kuwa mabaya na unaenda church. Hapana. Tunataka improvement ya kwamba wakati unapoingia kanisani, wakati unapomtafuta Mungu, kukuwe na utofauti mkubwa katika maisha yako. Na hilo ndio Mungu ametuweka kwamba tunapofuata vile anasema tunabarikiwa. Bwana asifiwe sana. Now, kitabu hicho cha Luka tumesikia vile kimesema. Na tena nasema, give and it will be given to you. Good measure, pressed down, full and running over. They will give to you, for in the same measure as you give, it will be given to you again. Hapa hakuna hasara. Hapa hakuna hasara. Sikiza vizuri leo. Kutoa haina hasara. Halo? Halo? Ni vile wewe hujui. Biblia inasema toa na wewe utafanya nini? Utaongezewa. Alafu inasema wapatieni watu vitu. Amen. Sasa hapa tunaposoma hivi inamaanisha kwamba ule mtu ambaye anaanza kufanya hivi, nilikuwa najaribu kutafakari nini ambaye inaweza patiana hapa. Anasema mtu ambaye anatoa kwa moyo mmoja anapata protection from God through giving.
You get protection from God. Kupitia kwa kutoa unapata protection kutoka kwa Mungu. Maanake iko na nguvu sana, inaleta ulinzi kwa maisha yako. Tutaangalia hii ulinzi inatoka namna wapi na inafanyika namna gani. Haleluya. Now, Bible inasema katika ile ambayo amesoma pale, tumeona wapeni wengine wanapohitaji, nanyi mtapewa, na mtapokea mikononi mwenu kipimo kile cha kujaa kikashindiliwa na kusukasukwa hata kumwagika. Kwa maana kipimo kile mnachotumia kwa wengine ndicho atakachotumia Mungu kwenu. Si ndivyo rahisi hivyo? Now, when you give somebody 100, uwe mtu akupatia mtu 100, maanake umejua hiyo ndiyo inaweza msaidia kule nayo. Sasa Mungu akishaona hivyo anakuregeshea hiyo 100. You understand? Asema kwamba wapeni watu vitu wanavyohitaji na nyinyi mtapatiwa sasa zaidi zaidi, ya kwamba ukiwa umeokoka inataka sasa uanze kutembea kiroho na kumjua Mungu kabisa na kujua njia ya kubarikiwa ni gani. Amen. Najua wale watu ambao wanataka kubarikiwa, kila ibada ambao wanasimama naye mchungaji anaambia watu msijali, hata kama uko na kiatu moja, hata kama unatembea kwa miguu, endelea kukaa hivyo tu, utaenda mbinguni hivyo. Hatupati hasara, tunaongezewa. Yaani sasa hapa hata nimeelewa hata sasa, sio hata 100, ya kwamba ukishatoa ukipatia mtu, wewe unapatiwa ya kujaa. Simseme amen. Bwana sasa angalia, kuna wakati unatoa unamsaidia wewe uliotoa, kikapu chako kina nini? Kinafanya nini? Kinasindiliwa, alafu kina Amen. Amen. Ongea lugha ya kwenu. Kama namna gani? Kuida tu. Angalia hapa vile ilivyo. Hatutakaa maisha umaskini kwa sababu tumeshindwa kujua njia ya kubarikiwa. Leo nimekuja na hii message nikwambia kwamba yeyote ambaye anasaidia mtu ama anatoa vizuri lazima abarikiwe. Jaza vikapu zenu, I will give for you. Amen. At what you give ndio ile ambayo utapata. Anasema ya kwamba ndizo baraka zitaingia kwa kikapu. Wacha nitumie kikapu, kitasukwasukwa na kitakuwa kimejaa, na kikijaa kitaanza kumwagika. Leo mchana wa leo, yeyote ambaye ataelewa neno hili na uanze kufanya unasema, kikapu yako ya baraka ikaweze kujaa baraka. Unajua siri? Siri ni nini? Siri ni kuwa mwaminifu. Ndio nasema kwamba the power of giving. Kuna mtu anaitwa Kornelio, na huyo Kornelio alikuwa anaombanga na pia alikuwa anasaidia watu, na siku moja akaletewa habari, asema, Kornelio, maombi yako na sala zako na sadaka unazotoa zimejibiwa. Zako zifike mtoaji. Hapa kuna watu watoaji. Kama wewe ni mtoaji, fanya hivi, fanya hivi, fanya. Ya leo, tarehe ya leo, katika jina la Yesu, uanze kugundua nguvu za kutoa, nguvu za kutoa. Kuna protection, kuna utajiri na kuna mamlaka. Kuna utajiri na kuna mamlaka. Amen. Kusaidia ule mtu mwenye ako chini, kuona mtu ambaye manguo zinamrarukia na uko na nguo ingine na unambeba hiyo nguo vizuri na unamwambia vaanga hii ukingojea kununua yako. Hivyo wewe umepatia mtu nguo ama kiatu, sasa utapatiwa. Kama umempatia kiatu na hiyo kiatu, usimpatie kiatu ambayo hupendi. Maliza mwaka huu, kuna watu walienda Januari lakini hawakugundua siri hii.
Wengine walifikiria kwamba kukaa kanisani kila wakati ndio italeta baraka ya pesa kwa maisha yao. Kumbe sio hivyo. Kumbe siri ni kutoa. Wapatie watu vitu na wewe utapatiwa ya kusinduliwa, yani kusinduliwa na kusukwasukwa mpaka ianze kumwagika. Siri ya kumwagika baraka ni kutoa, kuwa mwaminifu kutoa. I'm not talking about the church ya kwamba fungu la kumi na sadaka na sacrifice. I'm talking about everywhere you do. Everywhere ambao unakaa, mahali pale unakaa kazini, pale kwa plot penye unaenda, na kuna mtu ako na hitaji pale nyumbani, kuna mtu ako na hitaji. Jamani, wasaidie watu. Tutaanza siku ingine tulikuwa tunatoka ya watu vitu wanahitaji, na wewe utapata ambazo zimejaa. Tuanze, akimpakulia kidogo sio dhambi. Wakati hiyo unga inaisha ama kitu yote inaisha, kwa sababu amesaidia mwingine, hiyo nyumba haitaweza kukosa. Sikia, sikia. Mwanamke mjane katika Bible amekutana na Elia katika First King. Bwana sasa, I think that's chapter 6 ama 4 ama 6. Mary utaangalia. Huyu mwanamke, imagine ati kumbe ati kama umebaki na kitu kidogo, hata ujaribu kuifinyilia ati isiishe, itaisha tu. Sitaisha ama itaisha? Hata wanasema ukweterere, ukweterera. Akiwa pale, Bwana sasa, akiwa pale kwa mtoto wake njaa imeingia, yeye alikuwa na hesabu, amekula chakula imebaki kidogo ya mwisho, anapiga hesabu, ni okote kuni ni kule, sina upo ingine. Hiyo ndio naona watu wengi. Amen. Umepata? Watu wenye ambaye wanatoa, na Mungu anataka mpaka lazima ukuwe na kitu ya kutoa. Huwezi barikiwa kama huna kitu ya kutoa. Ndio naona mimi siombingi watu ambao hawatoi.
Wafalme wa Pili 4 1 imeandikwa.
Yes.
Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wanafunzi wa manabii akamwendea Elisha akamwambia, mtumishi wako mume wangu amefariki, na kama ujuavyo alikuwa mcha Mungu, lakini aliyemwia fedha amekuja kuwatoa wanangu wawili.
Yes. Sio hiyo.
Kwanza 17:8 imeandikwa.
Yeah.
Hapo neno la Mwenyezi Mungu lilimjia Eliya, ondoka uende mjini Sarefathi karibu na Sidoni ukae huko. Nimemwamuru mwanamke mmoja mjane akupatie chakula huko.
Sikia, kuna mwanamke aliamuriwa.
Basi Eliya akaondoka akaenda Sarefathi. Alipofika penye lango la mji, alimkuta mwanamke mmoja mjane anaokota kuni.
Kwanza najua kama wewe ni mjane, si wajane hawa tu ambao wako na wanaume. Wewe unaweza sema mjane na uko na mwanamume uko naye kwa nyumba unasema mjane. Bible inasema Mungu ni Mungu wa wajane na mayatima. Sasa mjane ni nani? Ni mwanamke ambaye bwana yake alikufa na aliamua akae peke yake, hana bwana. Sasa bwana yake anakuwa nani? Anakuwa Yesu. Lakini kama alikufa na uko na bwana mwingine mwenye anakufanyia vitu zingine, unajua Mungu hawezi kuwa bwana yako.
Eliya akamuita mwanamke huyo na kumwambia, niletee maji ninywe.
Alimwambia nini?
Yule mwanamke alipokuwa anaondoka, Eliya akamuita tena na kumwambia, niletee na kipande cha mkate pia.
Angalia pole pole. Angalia, nimesema katika na nitengenezee na kamkate. Mama alisemaje?
Huyo mwanamke akamwambia, Na kuapia kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mungu wako aliye hai.
Akamwambia nini? Yes. Huyu mama ni mzuri, ako na ukweli. Alimwapia akamwambia nini?
Huyo mwanamke akamwambia, na kuapia kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mungu wako aliye hai, sina mkate hata kidogo.
Yes. Yes.
Nilicho nacho ni konzi ya unga katika chungu na mafuta kidogo katika chupa.
Konzi, yani ile unga alikuwa nayo unaweza shika kwa mkono hivi. Muangalie sana hapo. Unaweza shika kwa nini? Kwa mkono hivi. Hiyo ndio unga Mungu mama alikuwa amebaki nayo. Elia na sisi anasema hapo ndio ujue siri ya mafuta. Kwa sababu saa hiyo unaona Huyu na yeye hata kama ni mtumishi lakini ako na tamaa. Hata nimemwambia niko na kidogo lakini ana insist tu. Huyu mama kuanza kuongea vitu. Lakini kama ingekuwa wewe ungeanza kuongea. Sema kumtangazia.
Nimefika hapa kuokota kuni kisha niende nyumbani kupika chakula hicho. Mwanangu na mimi tule kisha tufe. Eliya akamwambia, usiogope. Nenda ukafanye kama ulivyosema.
Yes.
Lakini nitengenezee mimi kwanza na kuniletea andazi ndogo.
Yes.
Kisha jitengenezee wewe na mwanao chakula.
That's good. Hiyo ndio hatusomingi hiyo. Kwanza hiyo unga inatosha wote. Yaani inamaanisha sikuli peke yangu. Mimi niletee kadogo tu kadogo. Lakini yenye imebakia jitengenezee wewe na mtoto wako alafu mkule. Umesikia kimwahidi baraka? Nitengenezee kadogo mimi nikule, alafu kwa kumaanisha kwamba hata kama ni kutoa hautoi yako yote, ubaki ukitembea kwa miguu ukienda Nairobi ama town. Unaweza hii mwaka umalize vizuri ukiwa uko na do, ukiwa uko na kazi. Kuwa mtoaji wa ukweli. Uwezo, lakini unaweza ukafanya ukasaidia mtu. Haleluya. Mimi saa ingine huwa nafurahia tu hata nikiwa mahali mtu ananipigia simu, Pastor, Mungu ametenda. Amekutendea nini? Mungu ametenda. Haleluya. Mungu amenifanyia. Mimi hufurahia sana kusikia ushuhuda watu wanashuhudia. Kwa simu tu mimi na maana nilipoomba Mungu nikamwambia mtendee. Amen. Kuna mama mwingine alikuja hapa, Mungu afungue mlango zako ambazo zilikuwa zimefungwa kwa sababu haukujua namna ya kufungua hiyo milango. Hiyo milango itafunguliwa wakati utaanza kuwa na roho safi ya kusaidia watu. Kale kamkate. Labazaka yabosa. Alipokula kale kamkate, the Bible inasema ya kwamba akatamka maneno, na kuanzia hapo unga ya huyo mama haikupunguka. Natamka leo mchana wa leo, unga yako isipunguke wakati unamtolea Bwana, wakati unakuwa mwaminifu, unga yako isipunguke kwa hiyo debe la unga. Okay, wa pili chapter 9 number 6 number 10. Inasema
Inasema, Kumbukeni, apandaye kidogo huvuna kidogo, apandaye kwa wingi huvuna kwa wingi.
yes.
Kila mmoja basi na atoe kadri alivyoamua, kwa moyo na wala si kwa huzuni au kwa kulazimishwa.
Sasa leo tunaendelea na project yetu ya keyboard ambayo wako wanataka kulazimisha. Hapa nikuje kwako nikwambie, upandacho ndicho utakachovuna. Hapa nataka kuongelea mambo mawili, spiritual na physical. Panda vizuri, leo nataka mpande vizuri, muanze kupanda kabla hii mwaka haijaisha. Nataka uanze kupanda vizuri katika maisha yako. Wewe kubarikiwa, mimi nataka ubarikiwe ndio hata mimi nione Mungu ametenda na Mungu amefanya na Mungu amefanya, alafu watu wengine ambao hawajabarikiwa waone ukibarikiwa. Upandacho, hebu msalimie jirani yako, mwambie upandacho ndicho utavuna. Mwambie tu upandacho, msalimie tu. Mwambie na usikasirike, kwani unakasirika nini? Mwambie mbona unajaa?